Nautaka umaarufu kupitia jina langu. Mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. Mama wapo noninunia wapo, mama wapo nonichukia wapo, kweli wapo noninunia wapo, mama wapo nonikopi wapo. Hi mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. Hi mama nautaka umaarufu kupitia jina langu. We jamani, ndo mimi Feta Kidene mswake hiyo mswake.
Sando nini we naye? Yaani umeenda kubeba vitabu vyote vya dini kwenye mfuko. Ni vya kazi gani? Tangu lini ukawa mhubiri wewe?
Najiandaa na mashambulizi hapa, naenda kuchukua maji ya upako.
Ehe, wewe upako. Nimekuelewa. Nataka nauli, nataka niende Mbeya.
Mbeya ukafanya nini? Joto la dari limekushinda?
Hapana, mimi naenda kusuka.
Yaani nikupe nauli utoke Dar ukasuke Mbeya?
Kwa taarifa yako, mimi sipingani na ushauri wa mwanangu, lazima niende Mbeya nikasuke. Kule wanasuka vizuri sana, ndio maana nataka kwenda tena. Nataka nikatie ndege ya asubuhi ili nirudi jioni. Unadhani naenda basi kusuka nywele kubwa? Basi hapana, tuende kilioni tuze za 2000, ila nataka nisukwe na mkono wa mtu wa Mbeya.
We mama, nisikilize kwa makini. Hapa hakuna twende kilioni, sijui twende tukamzike nani sijui makabulikani, wala twende jeshini. Kama shida ya kusuka nenda kwa mapili hapo nyuma, msuko wa kuanzia nywele za 500 tu anakuvuta mpaka kichwa kinawaka moto. Utaki kunyoa, utaki kusuka enda kanyoe. Au sijui uende ukasuke Mbeya, sijui uko Mbeya ni kwa mamako mzazi. Ana saluni huko. Sasa kama utaki nikusuke mimi, twende kwa mwenyekiti msuko mpya huo.
We tangu lini ukajua kusuka?
Tangu leo najua kusuka. Nisikilize, naona kama unanichelewesha tu. Alafu ujue tu nina kazi ya kutafuta maji ya baraka. Nina miaka singi kanisani, ila leo nitapita kila kanisa, makanisa yote nitahakikisha naombewa. Na nachukua maji ya baraka tofauti tofauti mpaka nipate original.
Jamani, maji ya baraka kila kanisa, unataka kuogea?
We jifikirie mshenzi. Yatakiwa wezani kazi ya kwenda kuala kwenye ile nyumba kule mchezo. Yatakiwa umejipanga. Ila naitaka usingizi na utaka. Kwa hiyo hapa naenda kule, najua nitakesha nitaala mchana. Hebu niache zidi kunichelewesha tu.
Saa 2 hii asubuhi kanisa gani lipo wazi?
Kwenye kila bango la kanisa kuna namba za simu. Nitapigia wachungaji wote waje wanifungulie. Nitajifanya na majini.
Na kuhusu Mbeya?
Download ndege Play Store uende.
Ah, we nasema nataka kakangwe hapa wewe na mume. Hapana, mimi ni mwanafunzi nipo single. Kwa hiyo we nakuja hapa single nataka tega mimi eh? Hapana, mimi nimekwambia nataka chumba kwa sababu hapa ni karibu na chuo. Ebwe sikilize kwa makini mimi eh? Mimi sitaki dada zuri zuri, mimi na mke yangu bana. Kwa hiyo hakuna vyumba? Vyumba iko ila sio toto soto zuri zuri je ya mie kwangu hapa eh. Mimi najua nye tafilisi mimi nikirudi India na filisi kantambia nini kina Sanjay Dutt eh.
Sasa bosi, leo ndo nitaanza kazi. Si hela yangu wanipa kabisa nishikilie mkononi. Ni wewe ukitaka ulalie nitakupa, lakini muhimu ulale ndani. Mimi nataka ulinde nyumba yangu kwa sababu kuna vitu nimeleta ndani vipya. Kwa hiyo nikuulize kitu, wewe kabisa unaingia ndani na kutoka vizuri tu, hakuna hata shida yoyote. Ujue nini tatizo la Watanzania? Mnaendeleza sana imani za kishirikina, ndio maana serikali haiamini uchawi. Nakumbuka mwaka jana kuna nyumba nilikaa Thailand ya tajiri mmoja, wakasema ina majini. Nilivyoingia mule mimi, majini wakawa marafiki zangu, wakawa wakitaka kwenda baharini kwao, na wapa nauli, na wapa mimi. Yani tatizo Tanzania hamna umakini sana na mambo ya kielimu. Unasemaje wewe kuwapa nauli majini baba? Hapo uliponifikisha nishushe, usinipeleke mbali zaidi. Naona unakoenda utaniacha mbali. Yaani uwape na sijui majini unawapa nauli, aende ujinini na kurudi. Hata hiyo kamba ukinipa nijinyongee siwezi, sifi kwa kweli. Hapana, tatizo hampendi kuambiwa ukweli. Hiyo ndio shida. Sasa ni utaingia sasa hivi au unakuja baadaye kuwala moja kwa moja? Sasa hapa mimi nitakuja usiku kwa sababu kuna sehemu naenda kuomba dua kwanza. Mimi huwa majini yangu, yani mashetani yangu sasa huwa ninayo kichwani. Kwa hiyo kulala nje na nyumbani huwa yanisumbua sumbua sana. Sawa sawa, ila nakuahidi ukilinda nyumba yangu vizuri, nikirudi nitakupa hali ya kari. Sasa kuna hali ya mkate. Hebu usiendelee kunichanganya, wewe nenda, mimi naanza kazi. Kwa hiyo hela yangu nipe kabisa, uniachie kabisa, nishike mkononi. Yakinikuta ya kunikuta nijue najiteteaje. Wakija au mamizimu na hapata hela. Mwenyekiti, habari yako?
Salama bwana, karibu Yombo.
Asante. Eti nilikuwa kuulizaje, eti Sungusungu wa usiku waga wanapita kule bondeni usiku.
Ah, kwa nini unauliza hivyo? Alafu nasikia wewe ndio unaenda kulinda ile nyumba ya kule chini bondeni ambayo watu haga hawakai. Ujue unajitafutia matatizo.
Hata mimi nasikia hivyo hivyo kama naenda kulinda kule. Hata mimi mwenyewe sijui nani anasambaza hizi habari.
Ina maana taarifa ni za uongo?
Ndio itakuwa ni za uongo. Sasa nadhani mimi kwa akili zangu mbili kabisa nikalinda ile nyumba kule naweza kulala mle mimi. Kwa wewe kuweza. Alafu mwenyekiti hujanipa majibu. Nimekwambiaje kule chini karibu na ile nyumba ile tunayoiongelea hapa, sungusungu huwa wanapita usiku kweli?
Ah, hapo hapana kwa kweli. Maeneo yale waga wapiti sungusungu kwa sababu wanaogopa.
Kwa hiyo nikifa na kufa kimya kimya. Ukiwapa hela ya soda wapiti?
Kwani una shida gani wewe?
Hamna, hata ni mawazo tu. Sema sawa, hakuna shida, endelee kunifanyia leo mbaya. Nikifa tusije kukutana mbinguni. Ninajua kabisa kuja kuuliza kwamba sungusungu anapita au hawapiti. Wewe nadhani mimi kule naogopa kukaa peke yangu usiku?
Wewe mbona mimi sikuelewi, shida gani?
Na kweli hauwezi ukaelewa, ila kumbuka mimi natoa hela ya ulinzi. Natoa hela ya ulinzi, nahitaji ulinzi muda wote. Waambie leo sungusungu wako apite kwa karibu na ile nyumba. Wasicheze mbali, wakisikia kelele waje wanitoe.
Wewe umesema ulindi?
Nalinda silindi, nalinda silindi, nalinda kule kulinda hela nyingi, hela kubwa kwa wewe kuweza kuiacha. Sasa mke wangu, mimi hapa ndo natoka naenda kulala.
Na unajiamini sana mwanangu, namwachana nani?
Namwacha na mishipa yake humo tumboni. Sasa nadhani mimi nitamwacha na nani? Si figo ziko humo ndani? Au unaona humo ndani yuko peke yake humo tumboni. Kuna figo, kuna maini, ashinda kupiga nao stori mpaka niwepo mimi.
Ndo wahi kurudi.
Unaongelea kuwahi kurudi wakati hata sijui kama nitaenda kulala. Hebu niache mimi niwahi. Mama, mbona kunatisha usiku? Kumbe mchana kuna ngala, usiku ndo kunatisha hivi jamani. Nitaweza kulala kweli hapa hata sungusungu wapiti? Acha kwanza nipige maombi ili niingie kwa ustaarabu. Mungu Baba, naingia kwenye nyumba hii ambayo sijui ndani kuna nini. Yanavyosikia kwamba watu hawalali, navyosikia kwamba watu wanakesha macho, na mimi naomba naenda kuingia kukesha macho. Nina Biblia zote, nina vitabu vyote vya kidini. Baba, usinitupe kwenye hili. Mimi ndo naingia humo ndani kisa hela. Mungu nisaidie. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.